بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد، tunaendelea na darsa yetu ya kitabu cha Riyaadh Swaalihiin min kalami Sayyidil Mursalin, kitabu kilichoandikwa na al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, na tulifikia katika babu bayani kathrati turuqil khair, na tulisoma katika mlango huo mpaka hadithi ya 18 kama sijakosea, na leo insha Allah tutaendelea na hadithi ya 19 ya mlango huo aliposema al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala: الحديث التاسع عشر, hadithi ya 19, anhu qal, yapokewa kutoka kwake yani Jabir, kwa sababu hadithi ya mwisho ilikuwa ya Jabir radhiyallahu anhu. Kwa akisema anhu, yani kutoka kwake Jabir bin Abdullah, qal, asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kasema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam, ma min muslimin yaghrisu gharsa, hakuna muislamu yoyote anayepandikiza mche ule mmea. Gharsa tofauti na zarra. Gharsa nakuwa kupandikiza ule mmea, halafu zarra ni kupanda zile punje, kuotesha ile punje. Ama zarra kuotesha punje, na ghars ni kuupandikiza mmea. Tayari umemea, wewe ukachukua ukaupandikiza. Ma min muslimin yaghrisu gharsa illa kana ma ukila minhu lahu sadaqa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakuna muislamu yoyote anayepandikiza mche wa mmea illa kana ma ukila minhu lahu sadaqa, isipokuwa huwa kile kilicholiwa kutokana na mmea huo kwake yeye ni sadaqa. Yani wewe ukachukua mmea wako ukaupandikiza, kile ambacho kitaliwa kutokana na mmea huo basi waandikiwa wewe sadaqa. Wama suriqa minhu lahu sadaqa, na kile kitakachoibiwa kutokana na mmea huo basi pia huandikiwa yeye sadaqa. Wala yarzauhu ahadun illa kana lahu sadaqa, na wala hapunguzi mmea huo yoyote isipokuwa huwa kwa yeye huyo mwenye mmea huandikiwa sadaqa. Yani mfano umeotesha kitalu chako cha miche, alafu akatokea kibaka huko mwizi akaja kukuibia, akakupunguzia kutokana na idadi yako au na utaratibu wako uliojiwekea, akaja akapunguza yeye kwa njia ya kuiba au mfano wake, Basi waandikiwa sadaka wewe. Wama yarzauhu ahadun illa kana lahu sadaqa, na wala haupunguzwi mche huo, hapunguzi yoyote mche huo isipokuwa huwa kwake yeye huyo mwenye mche ni sadaqa, yani anaandikiwa sadaqa. Rawahu Muslimun. Wa fi riwayatin lahu fala yaghrisu almuslim gharsa, na katika riwaya ya kwake anasema maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, fala yaghrisu almuslim gharsa, wala hapandikizi, hapandi muislamu mche wa aina yoyote, fayakula minhu insanun, akala katika mche huo mwanadamu, wala dabbatun, wala mnyama, wala tairun, wala ndege, illa kana lahu sadaqa ila yaumi alqiyama, isipokuwa huwa kwake yeye mwenye mche huyo, ambao mche huo umeliwa na mwanadamu au mnyama au ndege, huwa kwake ni sadaqa mpaka siku ya kiyama. Illa kana lahu sadaqa, isipokuwa huwa kwa mtu huyo mwenye mche huo huwa kwake yeye ni sadaqa ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya kiyama. Msisahau mlango tulionao ni babu bayan kathrati turuqi alkhair, mlango wa kubainisha uwingi wa njia za kheri. Angalieni haya yaliyotajwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kiasi cha wewe kupanda mche tu, alafu huo mche uliwe au yale matunda yaliwe na mwanadamu au mnyama au ndege au yoyote yule, hata aje mwizi kuiba, basi wewe unaandikiwa sadaka. Na hapa inabainika wazi katika suala la watu kuotesha miti yenye manufaa, yani miti yenye matunda au mfano wake, kwa sababu manufaa yake yanaenea tofauti kabisa ukiotesha mti ili mradi mti, unaweza ukapata ndiyo kama vile kivuli, lakini waonaje wewe ukipanda mti wenye matunda alafu ukapata kivuli na ukapata manufaa mengine kama matunda na mfano wake, unaonaje? Alafu kwako pia inaendelea kuwa ni sadaka hata baada ya kufa kwako mpaka siku ya kiyama. Yani wewe jalia sasa umepanda mche wa mwembe, alafu wewe mwenyewe umetangulia mbele ya haki, lakini ule mwembe unaliwa na watu, yale matunda yale, au ndege au mnyama, unaandikiwa sadaka. We kheri iliyoje! Sasa kuna watu tunazungumza maneno haya, kuna watu wao kienda mashambani kwao huko wamejaza miti tu isiyokuwa ya matunda, miti ni mradi miti, wakati kuna kheri ya kupanda miti ya matunda kwa sababu manufaa yake yanaenea. Kadhalika anasema wa fi riwayati lahu, na katika mapokezi ya kwake yeye, mapokezi mengine hayo, la yaghrisu muslim gharsa, hapandikizi muislamu mche, wala yazra'u zar'a, wala haoteshi zar'a. Tumesema kuotesha vile mbegu, punje au mfano wake. Wala yazra'u zar'a, wala haoteshi punje, fayakula minhu insanun, ikaliwa na mwanadamu, wala dabbatun, wala mnyama, wala shay, wala chochote kikala mmea huo, Illa kanat lahu sadaqa, isipokuwa huwa kwake yeye ni sadaqa, yani kwa huyu mwenye mmea ambao umeliwa na mnyama au mfano wake, anaandikiwa sadaka yeye. Anasema warawayahu jami'an min riwayati Anas radhiyallahu anhu, na wamepokea wote wawili hao kutoka katika riwaya ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Qawluhu, kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema yarzauhu ay yanqusuhu, kupunguza, kwamba hapunguzi kwenye kitalo yako uliyoipanda, akaja mwanadamu akaiba, ili mradi ikapungua, basi wewe unaandikiwa sadaka. Pamoja na kuwa ukimpata yule aliyepunguza na kuiba mimea yako, ukimpata yule una haki ya kumshtaki, lakini haina maana ukimshtaki basi sadaka yako imefutika. Yaani jamaa kakuibia alafu kamnasa ukamshtaki, sadaka yako iko pale pale, kwa sababu sadaka hii ni mamoja, umenuia au hujanuia, unapata sadaka. Hii ni kheri ya watu kupanda miche yenye matunda. Hapa Al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala anasema wa anna az-zar'a wal-gharsa fihi al-khairu al-kathir, hakika katika kupanda mbegu au kupandikiza ile miche ndani yake kuna kheri nyingi. Fihi maslahatun fi din, ndani yake inapatikana maslaha katika dini. Wa maslahatun fi dunya, na vile vile yanapatikana maslahi katika dunia ya mtu. Amma maslahatu dunya, amma maslahi katika upande wa dunia, fama yahsulu fihi min intajin, ni kile kinachopatikana ndani yake katika ule uzao. Wa maslahatu alghars wa zar', na maslahi ya kupanda ima mmea au mbegu, laysat kamaslahati darahim wan nuqud, sio kama maslahi ya pesa. Yani maslahi ya kupanda mmea sio kama vile maslahi ya pesa. Lianna az-zar'a wal-gharsa yanfa'u nafsa az-zari'i wal-gharis, kwa sababu kule kupanda mbegu au kuotesha mmea kunamnufaisha yule mwenye kupanda au mwenye kuotesha. Wayamfa'u albalada kullahu, lakini pia jambo hili linanufaisha mji kabisa. Yani jalia wewe umeotesha mimea alafu ikatoa matunda, basi maslahi yake sio kwako tu, utakula wewe na watakula watu wa mji. Kullu nnasi yantafi'una minhu, Sheikh anasema watu wote wananufaika kutokana na mimea hiyo. Bisharai thamar, kwa kununua yale matunda. Wa sharai alhab, vile vile kwa kununua zile mbegu. Wal akli minhu, na vile vile wananufaika kwa kula. Wayakunu fi hadha numuun lilmujtama'i wa takthiri likhairatihi, na inakuwa katika hilo kuna ongezeko katika jamii na kukithiri zile kheri zake. Bikhilafi darahim, kinyume na pesa, Sheikh anasema, allati tudha fi sanadiq, ambayo yanawekwa katika masanduku ya pesa huko zikatunzwa. Wala yantafi'u biha ahadun, wala hanufaiki na yoyote. Yani kwa maana hii mimea hii utanufaika wewe, lakini pia jamii itanufaika, kinyume na pesa kabisa. Pesa ukikusanya wewe ukienda kuweka kwenye mabenki huko, hakuna mtu ananufaika nazo, na mara nyingine ukanufaika na peke yako. Kwa hivyo Sheikh anasema haya ni katika maslahi ya upande wa dunia. Amma almanafi'i ad-diniya, Amma almanafi'u ad-diniya, amma manfaa katika upande wa dini, fa innahu in akala minhu tayrun au usfur au hamama au dajaja au ghayruha walau habba wahida. Sheikh anasema hakika mambo yalivyo katika upande wa manufaa ya kidini, hakika mambo yalivyo, ikiwa kama italiwa hicho ulichokipanda wewe kitaliwa na ndege au mbayuwayu au njiwa au kuku jalia au ghairuha au mwingine yoyote akala kile ulichokipanda, walau habba wahida, hata punje moja, sawaun shaa dhalik au lam yasha, ni mamoja yule aliyepanda ametaka hilo iliwe au hajataka, kwa maana amepanda akataka watu wale au hajataka. Hatta law furidha, hata kama ikifaradhishwa, Sheikh anasema anna al-insana hina zar'a au hina gharasa lam yakun bibalihi hadha al-amr, kwamba mwanadamu faradhisha, mwanadamu wakati amepanda mmea au amepanda mbegu, haikuwa kabisa katika akili yake jambo hilo kwamba watakuja watu wale apate ujira, halikuwepo kabisa. Fa innahu idha akala minhu kana lahu sadaqa, hakika mambo yalivyo, idha ukila minhu, ukiliwa mmea huo, basi inakuwa kwake ni sadaka. Kwa hivyo njia ya sadaka ni nyingi sana, ni sisi tu hatujaamua, au sio Sheikh? Yani wewe wapanda tu basi, kila atakayeramba pale, atakayekula sadaka. Ni mamoja umemkusudia au hujamkusudia, ni mamoja ameomba au ameiba, lakini maadamu amekula basi kwako inakuwa sadaka. Njia za khairi ziko nyingi sana. Al-Imam an-Nawawi akataja hadithi nyingine baada ya maneno ya Al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, akataja hapo hadithi ya 20. Turudini katika kitabu. Anasema al-20, hadithi ya 20, anhu qala, yapokewa kutoka kwake kasema, nani huyo? Jabir, kwa sababu ndio wa mwisho kutajwa kule. Arada Banu Salima ay yantaqilu qurba almasjida, qurba almasjidi, walikusudia Banu Salima kuhama kwenda karibu na msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yani kwa maana wao walikuwa wanaishi mbali na msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, wakakusudia wao kuwa wahame wewe karibu na msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fabalagha dhalika Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallama likamfikia hilo, akafikiwa na hilo kuwa Banu Salima wanakusudia kuhama kutoka maeneo yao huko waje karibu na msikiti wako. Faqala lahum, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia wao, innahu qad balaghani, hakika mambo yalivyo imenifikia mimi, annakum turiduna an tantaqilu, hakika ninyi mwataka kuhama, qurba almasjidi, kuja karibu na msikiti. Imenifikia mimi kwamba ninyi mnakusudia kuhama kuwa karibu na masjid. Faqalu na'am ya Rasul Allah, wakasema Banu Salima, ndiyo ewe mjumbe wa Allah. Qad aradna dhalika, tumekusudia hilo. Wakasema ndiyo tumekusudia hilo ewe mjumbe wa Allah. Faqal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, Bani Salima diyarakum tuktabu atharukum, akawaambia ninyi Banu Salima jilazimisheni na miji yenu, jilazimisheni Na majumba yenu huko, tuktab atharukum, zitaandikwa, huandikwa zile hatua zenu, kwa sababu atharu hapo ni hatua ile ya kutoka waliko na kwenda masjidi. Kwa hivyo jilazimisheni na majumba yenu, huandikwa zile hatua zenu. Diyarakum tuktabu atharakum au atharukum, jilazimisheni na majumba yenu, huandikwa zile hatua zenu. Yani kila mnapotoka kuja masjidi, basi zile hatua zinaandikwa. Na haya tumeyasoma katika hadithi zingine kule nyuma, kuwa ukitoka kwenda masjidi, ukitoka mguu au hatua, basi wanyanyuliwa daraja, hatua nyingine wafutiwa madhambi. Sasa unaonaje wewe watoka mbali kwenda mbali? Yani ukitoka hatua moja basi daraja wanyanyuliwa, hatua nyingine wafutiwa madhambi, hivyo hivyo mpaka wafika masjidi. Kadhalika wakati wa kurudi kuna kheri pia ukiwa uko mbali na masjid. Wa fi riwayatin, na katika mapokezi mengine ya hadithi hii, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna bikulli khatwatin daraja, hakika kila khatwa wanyanyuliwa daraja. Yani kila khatwa unayotoka wewe kuna daraja. Rawahu Muslimun wa rawahu al-Bukhari aidha bima'nahu min riwayat Anas radhiyallahu anhu. Imepokewa na al-Imam Muslim na amepokea al-Imam al-Bukhari vile vile kwa maana ya hadithi hiyo katika riwaya ya Anas bin Malik. Qala wa Banu Salima bikasri al-lam qabilatun ma'rufatun min al-ansar radhiyallahu anhum. Na Banu Salima, sheke akawaelezea kidogo hapo. Banu Salima ikiwa inasomwa kwa kasri lam ni kabila maarufu itokanalo na maansar, Allah awawie radhi. Wa atharuhum khutahum, na ile atharuhum ni zile hatua zao, kwa maana zile hatua zao zile zina kheri huko huko waliko, walazimiani na majumba yao, kwa sababu zile hatua zao kila wanapotoka huko kuelekea masjidi zina kheri. Al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika kuelezea hapa akasema, fa fi hadha alhadithi dalilun ala annahu idha masha al-insanu ila almasjidi. Katika hadithi hii kuna dalili ya kwamba mwanadamu anapotembea kwenda masjidi au kuelekea masjidi, fa innahu la yakhtu khutwa, hakika mwanadamu huyo hanyanyui hatua yoyote, illa rufi'a lahu biha daraja, isipokuwa hunyanyuliwa mwanadamu huyo kwa hatua hiyo daraja. وقد جاء ذلك مفسرا في حديث أبي هريرة رضي الله عنه, na limekuja hilo hali ya kuwa linatafsiriwa hilo katika hadithi ya Abi Huraira, Allah amuiradhi, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man tawaddaa, na hadithi tumeisoma mwenye kutawadha, fa asbagha alwudhu'a, akafanya uzuri udhu kwa ukamilifu wake, thumma kharaja min baitihi ila almasjidi, kisha akatoka nyumbani kwake kuelekea masjidi, la yukhrijuhu illa as-salah, hakuna kinachomtoa yeye isipokuwa swala. Lam yakhut khutwatan illa kataba Allahu lahu biha daraja, hatoki hatua yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala humwandikia daraja yeye. Wa huttu anhu biha khati'a, na humfutia yeye, yani Allah humfutia mje huyo makosa. Sasa wewe waonaje? Uko mbali huko, alafu ukachukua udhu wako Ukaja Masjid Jundub kuja kuswali kwa mguu kabisa. Alafu tuelewane, hata kama mfano unatumia kipando, ajiri iko pale pale. Kwa hivyo kheri iliyoje ya watu kutawadha wakiwa majumbani kwao, alafu wakaielekea masjid, kwa sababu kila hatua moja mja wa Allah ananyanyuliwa daraja, na hatua nyingine mja wa Allah anafutiwa makosa anayoyafanya. Sasa waonaje ikiwa mbali? Kadhalika Al-Allama Ibn Uthaymeen akataja faida nyingine hapo, anasema wa fi hadha alhadithi dalilu ala annahu idha nuqila lilinsan shay an ahadin, na katika hadithi hii kuna dalili ya kuwa ikinukuliwa kutoka kwa mwanadamu, ikinukuliwa kutoka kwa yoyote, mtu yoyote akanukulu kutoka kwa mtu fulani, fa innahu yutathabbat, hakika mambo yalivyo yatakiwa kuthibitisha hicho kilichonukuliwa, kabla an yahkuma bishay, kabla mtu hajahukumu chochote, yataka kuthibitisha kwanza. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallama ilipomfikia habari kwamba wale Banu Salima wanataka kuhama karibu, kuhamia karibu na msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, aliwauliza kwanza, mwataka kufanya hivi? Zimenifikia habari, mwataka kufanya hivi? Wakathibitisha. Mtume sallallahu alayhi wasallama akayanyoosha maneno sasa. Kwa hiyo yatakiwa ukipata habari kutoka kwa yoyote ya kunukuliwa, yatakiwa wewe utake uthibitisho katika habari hiyo. Walihadha sala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama Bani Salima qabla an yaqula lahum shay'a, na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallama kawauliza Banu Salima kabla hajasema chochote. Kwa habari ya kunukulu bwana, wataka uthibitishe. Ikinukuliwa kuna mtu fulani kafanya kadha kadha kadha, usivamie mambo, yataka uthibitishe, bwana ni kweli nimesikia habari hii, alafu uambiwe ah, sio kweli, ndio uminyane sasa, au ni kweli, basi utoe hukumu ya jambo. Wa fi hadha alhadithi aidha al-Allama Ibn Uthaymeen atueleza pia na katika hadithi hii vile vile dalilun ala kathrati turuki alkhairat, kuna dalili juu ya kukithiri njia za kheri. Wa anna minha almashi ila almasjid ila almasajid, na miongoni mwa njia za kheri ni mtu kutembea kwenda msikitini. Wa huwa kama sabaq, navyo ni kama ilivyotangulia, mimma yarfa'u Allahu bihi ad-darajat, ni miongoni mwa mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hunyanyua darajati kwa mtu kwa sababu yeye kutembea kuelekea masjid. Wayahuttu bihi al-khataya, na vile vile ni miongoni mwa sababu za mtu kufutiwa madhambi. Fa inna kathrata al-khuta, kwa sababu jambo la kukithirisha khatwa ila almasajid, kuelekea masjid, sababun limaghfirati dhunub, hiyo ni sababu ya kusamehewa madhambi. Kule kukithirisha khatwa kutoka huko uliko na kuelekea masjid ni sababu ya kusamehewa madhambi. Wa takfiri sayiat, na ni sababu ya kufutiwa yale makosa. Wa rif'ati darajat, lakini pia ni sababu ya kunyanyuliwa daraja. Kwa hadithi hii Sheikh anasema kuna dalili juu ya kukithiri wingi wa njia za kheri, na hivyo ndivyo. Hadithi ya 21, الحديث الحادي والعشرون، حديث ya 21, عن أبي المنذر أبي بن كعب رضي الله عنه قال، يبكيوا kutoka kwa Abu al-Munzir Ubay bin Ka'b sahabi radhiyallahu anhu asema, kana rajulun la a'lamu rajula, kulikuwa na mtu mmoja Simjui mtu mwingine ab'ada min almasjid minhu, aliyoko mbali zaidi na msikiti kuliko yeye. Yani kulikuwa na mtu mmoja hamjui mtu mwingine ambaye huyo mtu alikuwa anaishi mbali na msikiti kuliko yeye, hamjui mtu mwingine. Wa kana la tukhti'uhu salatun, na alikuwa yule bwana hakoswi na swala, yani kila swala yuko masjid pamoja na umbali alionao, swala haimkosi bwana, pamoja na kwamba yuko mbali, anakoishi ni mbali, mpaka msimulizi anasema sijui kama kuna mtu mwingine aliye mbali kuliko yeye, lakini pamoja na yote swala haimkosi masjid. Faqila lahu, akaambiwa yeye, au fakultu lahu, au nikasema mimi kumwambia yeye, law ishtaraita himaran tarkabuhu fi dhalma, lau ungelimnunua punda, lau ungelimnunua punda bwana wewe, ili uwe unampanda katika wakati wa giza, lailatu adh-dhalma, kwa maana lailatu almudlima. Lau ungenunua punda ikawa unampanda katika wakati wa kiza, wa fi ramda, lakini pia uwe unampanda katika wakati wa jua kali, joto kali. Ar-ramda kama ilivyotafsiriwa hapo, al-ardu allati asabaha al-harru shadid, ni ile ardhi ambayo imesubiwa, imepata ardhi hiyo lile joto kali kabisa. Kwa hivyo lau ungenunua punda wewe ikawa unampanda punda huyo katika wakati wa kiza, lakini pia katika wakati wa joto kali. Faqal, yule bwana akasema, ma yasurruni anna manzili ila jambi almasjid, hainifurahishi mimi kuwa ile nyumba yangu ile iwe karibu na msikiti au pembeni mwa msikiti, hainifurahishi hilo. Ma yasurruni, hainifurahishi mimi, anna manzili, hakika nyumba yangu, ila jambi almasjid, kuwa pembeni mwa msikiti, hainifurahishi hilo. Inni uridu an yaktuba li mamshai ila almasjid, hakika mimi nataka niandikiwe mimi ule mwenendo wangu wa kwenda masjid, nataka niandikiwe mimi. Inni uridu, hakika mimi ninataka, an yuktaba li, niandikiwe mimi, mamshaya ila almasjid, ule mwendo wangu ule wa kwenda masjid nataka niandikiwe. Yani kwa maana pamoja na umbali huu mimi naona kheri hiyo, ili niandikiwe zile hatua zangu zile za kuelekea masjid. Warujui idha rajatu ila ahli, na vile vile ninapenda mimi kuandikiwa kule kurudi kwangu wakati nitakaporudi kwenda kwa jamaa zangu, kwa ahli zangu, nataka niandikiwe pia. Yani nataka zile fadhila wakati nakwenda masjid aandikiwe, na wakati wa kurudi pia aandikiwe. Kwa hivyo yeye hapendi kuwa karibu na msikiti. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, qad jamaa Allahu lak dhalika kullahu, hakika Allah amekukusanyia wewe hayo yote. Yani wewe utaandikiwa huo ujira wa kwenda na huo ujira wa kurudi. Allah subhanahu wa ta'ala amekukusanyia hayo yote. Msisahau hadithi iko chini ya mlango wa ubainifu wa kukithiri kwa njia za kheri. Njia za kheri ziko nyingi sana. Kwa hivyo hata sisi tukushauri pia shekhe, ikiwa nyumba yako iko mbali na masjid Jundubi au mfano wake, basi tukwambia baki huko huko, ili ukichukua udhu waje masjid waandikiwa ujira. Ni mamoja wakati wa kwenda, ni mamoja wakati wa kurudi, wapata wewe. Kama alivyoambiwa huyu bwana, Kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekukusanyia yote hayo. Wa fi riwayatin, na katika mapokezi mengine Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema inna laka mahtasabta, hakika unayo wewe yale uliyoyatarajia, uliyoyategemea kuyatarajia yale unayo, yani umepata. Hakika unayo wewe yale uliyoyatarajia, yani kwa maana utaandikiwa wewe hizo hatua zako wakati wa kwenda na hizo hatua zako wakati wa kurudi. Hayo uliyoyatarajia unayo wewe. Kisha katafsiri neno hapo Al-Allama Al-Imam An-Nawawi akasema ar-ramda al-ardu allati asabaha al-harru ash-shadid. Ar-ramda ni ile ardhi ambayo imesubiwa na ikapatwa na ile joto kali kabisa. Al-hadithu athani wal-20, hadithi ya 22, عن أبي محمد عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما. حديث يبكي وكتوك أبي محمد عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال، أسيما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، أسيما مجومب الله صلى الله عليه وسلم 40 خصلة أعلاها منيحة العز، أعلاها منيحة العنز. Mambo 40 la juu kabisa katika hayo mambo 40 ni manihatul anz, ni wewe kumtoa mnyama wako, mnyama ambaye ana maziwa, ni mbuzi, ni kondoo, ni ng'ombe au mfano wake, ukamtoa yule mnyama wako alafu ukampa ndugu yako anakunywa maziwa tu, alafu yule mnyama akakurudishia mwenyewe. Ndiyo manihatu al-anz. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema 40 khasla, mambo 40, a'laha, jambo la juu kabisa katika hayo 40, manihatul anz, ni wewe kumtoa mnyama ukampa ndugu yako, mnyama mwenye maziwa, ukampa ndugu yako akawa anakunywa maziwa tu, alafu yule mnyama atakurudishia. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ma min amilin ya'mal bi khaslatin minha, na hakuna mtendaji yoyote atakayetenda jambo moja katika hayo 40. Ma min amilin, na hakuna mtendaji yoyote ya'mal bi khaslatin minha, atakayetenda, atakayefanya jambo moja tu katika hayo 40, rajaa thawabiha, hali ya kuwa anatarajia thawabu zake, yani la juu kabisa ni wewe kumtoa yule mnyama wako mbuzi, anakamuliwa maziwa, ana maziwa, basi ukamtoa yule mnyama alafu kampa jamaa yako, rafiki yako huko, swahibu yako, alafu yeye anakamua maziwa anakunywa tu, alafu yule mnyama anakurejeshea mwenyewe. Hilo ni la juu kabisa katika hayo mambo 40. Sasa mwenye kufanya moja miongoni mwa hayo, rajaa thawabiha, ikawa anatarajia thawabu zake, wa tasdiqa mau'udiha, na anasadikisha ile mauidi yake, kwa maana mwenye kufanya hivyo anapata kadha kadha, akawa anasadikisha, ametarajia thawabu kwanza, lakini amesadikisha ile mauidi iliyoahidiwa. Illa adkhalahu Allahu biha aljanna, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamuingiza kwalo peponi. Illa adkhalahu Allahu biha aljanna, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamuingiza kwalo peponi. Lakini la juu kabisa ni ile manihatu al-anz. Mmoja katika marwat wa hadithi hii ambaye ni Hassan ibn Atiya Ash-Shami, ana maneno ameyazungumza katika hayo mambo 40. Qala Hassan: fa'adadna ma duna maniha al-anz, tukayahesabu yaliyo chini ya hilo jambo la wewe kumtoa mnyama wako ukampa ndugu yako, jamaa yako, akawa anakunywa maziwa tu, alafu yule mnyama kurudishiwe. Tukayahesabu yale yaliyoko chini ya hilo, min raddi salam, kama vile kurudisha salamu ukisalimiwa, wa tashmiti al-atish, na vile vile kumwambia yule aliyepiga chafya yarhamkallah, hayo pia yanaingia. Wa imatati al-adha ani tariq, na vile vile kuondoa adha barabarani. Anasema tumehesabu famastata'na an nablugha 15, hatukuweza kufikisha 15. Yani mmoja katika maruwati wa hadithi hiyo anasema tumehesabu, yani wanadili na hayo 40, sasa ni lipi na lipi? Wakayahesabu, wakayahesabu, anasema tumehesabu hatujafikisha 15. Lakini wanachuoni wengine wanasema haya bora yaachwe hivyo hivyo kama alivyoyaacha Mtume sallallahu alayhi wasallam, yasijulikane yote. Kwa nini? Kwa sababu yakijulikana iko namna fulani ya mtu, kwa sababu anasema atakayefanya moja katika hayo kwa kutarajia ile thawabu yake na ile mauidi ya jambo hilo, basi Allah atamuingiza peponi. Kwa hivyo yakijulikana ni mtu anadili na moja tu, alafu mengine anayaacha. Kwa hivyo ni bora yasijulikane, alafu mtu apambane katika njia za khair. Hiyo ni bora pia. Waonaje wewe leo tutazungumzia hili moja lililotajwa hapa, jambo la kushika au kuchukua yule mnyama wako kama unaye basi, alafu kampa jamaa wako, bwana huyu sasa ndio wakati anatoa maziwa, sasa wewe kunywa maziwa alafu mnyama nirudishie. Ikiwa umefanya hivyo kwa kutaraji thawabu zake, lakini pia umesadikisha ile mauid, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuingiza peponi wewe. Tasiwaonaje ukiyajua na mambo mengine? Si unaweza ukadiri na hili alafu njia zingine za kheri zikakupita. Kwa hivyo wanachuoni wengine wanasema ni bora yasihesabiwe yakajulikana, kwa sababu yakijulikana iko namna fulani ya kuzembea katika mambo mengine ya kheri. Akatafsiri hapo Al-Allama akasema al-manihatu ay yu'tiyahu iyaha, ni wewe kumtoa ukampa mtu huyo mnyama, liyakula labanaha, ili anywe yale maziwa yake, thumma yaruddaha ilayhi, kisha amrudishe kwake, yani yule aliyepewa amrudishe yule mnyama kwa mwenye mnyama wake. Hilo lina fadhila sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika hadithi ya 23 pia inaashiria kuwa njia za kheri ni nyingi na zingine twazidharau tu, yani twazidogesha, lakini ni nyingi sana. Hadithi ya 23 hiyo ni ushahidi pia. الحديث الثالث والعشرون، حديث 23، عن عدي بن حاتم رضي الله عنه قال، يبكيوا kutoka Adi ibn Hatim Allah amuiradhi asema, سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول، nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallama akisema, ittaqun nara, uogopeni moto, walau bishiqqi tamratin, hata kama kwa nusu ya tende, hata kama kwa kutoa nusu ya tende, kutoa sadaka. Yani ile tende wewe ukaikata hivi, alafu kile kipande wewe ukachukua nusu ukala, alafu nusu nyingine ukampa mwenzio sadaka. Basi uogopeni moto hata kama kwa kutoa nusu ya tende, ule ubale wa tende, uogopeni moto. Hili jambo lilotajwa hapa ni jambo kwa hakika kwa mtizamo wetu linaonekana ndogo sana. Yaani wewe una kitu tende moja hivi, ukaamua unataka kula, lakini ukatoa nusu ukala wewe, nusu nyingine ukampa ndugu yako. Ni kheri, ni njia katika njia za kheri. Sasa hili limetajwa jambo dogo, Lakini kuna mambo mengine makubwa zaidi ya hili, bali tuna uwezo wa kuyafanya kwa sababu tunayamiliki hayo. Lakini kitu cha ajabu sasa, pamoja na uwezo tulionao hatufanyi haya. Lakini zote hizi Mtume sallallahu alayhi wasallama anakusudia kubainisha ule uwingi wa njia za kheri, ili mradi tu ukusudia kufanya ikhlas katika hilo, isiwe riaa. Yani unatoa hicho kinusu tende kwa ikhlas, ukimkusudia Allah subhanahu wa ta'ala, una ajiri mbele ya Allah. Wa fi riwayatin lahuma, na katika mapokezi ya wao wawili, yani al-Imam al-Bukhari vile vile al-Imam Muslim, anhu qal, kutoka kwake asema, kutoka kwa Adi bin Hatim anasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kasema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam, ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuh, hakuna yoyote miongoni mwenu isipokuwa atazungumzishwa na Mola wake. Ma minkum min ahadin, hakuna yoyote miongoni mwenu, illa sayukallimuhu rabbuhu, isipokuwa atazungumzishwa na Mola wake mlezi. Laysa bainahu wa bainahu tarjuman, hakuna baina yake huyo mja na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala, yule mkalimani, yule ambaye anatafsiri maneno kutoka lugha fulani na kuyatia lugha fulani, hakuna. Laysa bainahu wa bainahu tarjuman, na hakuna, yani wewe utazungumzishwa na Allah, na hakuna baina yako wewe na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala yule mkalimani, yule anaitwa yule, yani yule ambaye kama lugha ifahamiki basi anatoa hayo maneno kwenye lugha hii anaipeleka kwenye lugha hii, hakuna. Yani wewe na Mola wako swali jawabu, utazungumzishwa na Mola wako. Fayanzur aymana minhu fala yara illa ma qaddam, mja ataangalia kuliani kwake, hakuna atakachokiona isipokuwa yale aliyoyatanguliza. Fayanzur aymana minhu, ataangalia mja kuliani kwake, fala yara illa ma qaddam, hataona isipokuwa kile alichokitanguliza katika amali. Wayandhuru ashama minhu, na vile vile ataangalia kushotoni kwake, kushotoni kwa mja. Wayandhuru ashama minhu, na ataangalia kushotoni kwake, yani mja. Fala yara illa ma qaddam, hakuna atakachokiona isipokuwa yale aliyoyatanguliza katika matendo yake. Wayandhur baina yadayhi fala yara illa an-nara tilqaa wajhihi, na ataangalia mbele yake mja, hakuna atakachokiona isipokuwa moto wamuelekea mbele yake. Yani ataangalia mbele yake, hakuna atakachoona isipokuwa moto wamuelekea, moto ndio huo. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema maneno yale ya juu, fattaqun nara walau bishiqqi tamratin, uogopeni moto hata kwa kutoa sadaka ile nusu ya tende. Yani utoe sadaka nusu ya tende kumpa ndugu yako, ikiwa umekusudia ikhlas ndani yake, nusu ya tende. Sisi talabatul ilmi ni wangapi bwana? Hapa asubuhi kuna uji mfano. Ni wangapi katika sisi ndugu zetu hawana mkate wa kula, au sio? Alafu mwingine anao mkate afu ajiminya kule pembeni kule sionekane. Kuna watu wako hivyo eh? Badala mkatie ndugu yake kipande hicho hicho cha mkate, kuna kheri ndani yake. Ikiwa hii nusu ya tende ina kheri mtu kuitoa. Sasa kuna watu hapa wanapata wepesi namna hiyo. Yani huenda katumiwa masurufu na mzee wake huko, ana uwezo wa kununua mkate asubuhi hapo au andazi asubuhi, atajipinda peke yake kule, Hala fikiri jambo la sadaka yeye. Yeye na tumbo lake, tumbo lake na yeye. Basi si wako hao. Twagaiana. Si mtaona kesho asubuhi hapo. Kesho sio mbali, kesho asubuhi tu. Bali kitu cha ajabu, kuna mwingine aficha atia mfuko wa kanzu. Wako twajua, atia mfuko wa kanzu asiombwe. Alafu huku na kikombe yake ya uji, alafu aingiza mkono akatia huko huko ndani. Alafu ndio ya Sheikh ittaqillah. Jamaa, hizi sadakati zina kheri. Watu tutoe sadakati. Hiyo ni katika sadaka pia. Ukoona ndugu yako apiga sawiku hapa kavukavu, basi kwambia shika ndugu yangu, ukakata kipande ukampa, ina kheri sana. Lakini kuna watu tunawajua hapa, tuwajua wale wale chake chake, alafu cha wenzie pia chake. Kitu kibaya hiki. Jamii ikiishi hivi ni hatari sana, kheri zote zitatoweka. Kwa hivyo tujitahidi na hizi adilla, haya maneno tunayosoma tujitahidini, si ndio tuambiwa maneno haya. Qala faman lam yajid, basi yule ambaye hajapata cha kutoa, tujalie huna hata nusu ya tende ya kutoa, jalie hivyo, huna cha kutoa. Faman lam yajid, na yule ambaye hajapata, fabikalimati tayyiba, basi neno zuri pia ni sadaka. Lile neno zuri lile kutoka kwako kwa mwenzio, kuelekezwa kwa mwenzio pia ni sadaka. So muovu wa maneno, maneno mengi, tharthar. Mfahamu tharthar ya? Kathiru alkalam. Lakini hayo maneno anazungumza mengi yake ni maneno maovu, haitakiwi hivyo. Basi hata neno zuri ukilitaja, ukilisema wewe kumwambia ndugu yako ni katika sadaka, ni katika kheri pia. Faman lam yajid, na yule ambaye hajapata cha kutoa, fabikalimati tayyiba, basi neno zuri ni katika sadaka vile vile. Sheikh anasema Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, hadha alhadithu fi bayani shay min turki alkhairat. Hadithi hii ipo katika kubainisha sehemu katika zile njia za kheri. Lianna turuqa alkhairat, kwa sababu njia za kheri, walillahi alhamdu kathira, sifa ni za Allah, ziko nyingi njia za kheri. Allah subhanahu wa ta'ala kaziweka hizo njia kwa ajili ya waja wake, liyasilu biha ila ghayati almaqasid, ili wafikie kupitia njia hizo kikomo cha yale makusudio. Famin dhalika sadaqa, na miongoni mwa hizo njia za kheri ni sadaqa. Fa inna sadaqata kama sahha ani nabii sallallahu alayhi wasallama tutfi'u al-khati'ata kama yutfi'u al-ma'u an-nara, kwa sababu sadaqa kama ilivyosihi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ya kuwa sadaka inazima na kufuta yale madhambi kama vile maji yanavyozima na kufuta kabisa moto na kuondoa moto kabisa. Sadaka ndiyo kazi yake. Sheikh akasema, yani kama law annaka sababta maa ala an-nar intafaat, kama vile ambavyo wewe ukimwagia maji juu ya moto, moto utazima. Fakadhalika sadaqatu tutfi'u al-khati'ah, hivyo hivyo sadaqa zinafuta kabisa na kuondoa kabisa madhambi na makosa. Sasa sisi tunazo njia nyingi sana za kufanya katika sadaqat, lakini pamoja na hizo njia nyingi sisi bado tuko nyuma katika kujitolea kwa upande huo. Tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala atupe nguvu ya kufanyia kazi haya tunayoyasoma katika mlango huu wa kukithiri njia nyingi za kheri. Mpaka hapa leo insha Allah taala tasimama.
Nadhani bado hadithi chache kumalizia mlango, tutakuja kuendelea biidhnillahi alkarim kesho. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.